Haruna ana historia ndefu sana kwa Yanga kwa sababu unajua kwa mara ya kwanza alivyokuja alikuwa kijana mdogo tu ambaye amekuja. Mimi namkumbuka alifanyia kazi kubwa sana kwenye timu yetu.
Niyonzima, baba mzazi, baba mzazi.
Ni wachezaji kwa kweli ni wa aina yake, kwa sababu kwanza pamoja na uchezaji wake, lakini alikuwa kama kaka wa wachezaji wenzie. Alikuwa na busara na ni mtu ambaye alikuwa anawaendeleza sana vijana hawa wadogo wadogo, alikuwa anawapa moyo. Kama kutokezea hitilafu kidogo, yeye anakuwa mtu wa kwanza kuongea na wachezaji wenziwe, kuwapa ushauri pamoja hata kimaisha wachezaji wenzake. Ni Yanga na huwa tunashirikiana naye sana kwenye ushauri, anatushauri ingawa yuko mbali na nchi, lakini naamini hata kama Haruna hatoseto hapa maisha yake atakuwa Rwanda, lakini atakuwa anawasiliana na sisi kwa sababu timu anaipenda sana. Nawaambia wanayanga kwamba huyu ni mwenzetu na tumthamini kwamba ni na zile heshima zote wanayanga wampe, ili na yeye mwenyewe ajisikie kwamba nimetoka katika klabu ya kiungwana na ambayo inathamini wachezaji.